Ewe ambaye hausali au unaipuuza sala, leo nimekuja kukufungulia mlango mpya kabisa, mlango ambao utakurudisha, utakuwasilisha, utakuunganisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ambaye uliyemwacha ukakaa naye mbali kwa sababu ya sala, kwa sababu ya kuiacha ibada ya sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia manabii na wema waliotupita, alizungumzia ya kwamba wao walikuwa wakihifadhi sala, lakini akazungumzia wale ambao waliokuja baada yao, na akasema Subhanahu wa Ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya, wakaja baada yao wale ambao waliacha sala, walipuuza sala na wakafata matamanio yao, basi hao watapata ghayya. Ghayya ni nini, ndugu zangu wapendwa watazamaji? Ewe kipenzi changu ambaye hausali au unapuuza sala au unasali wakati unaotaka au unapokuwa na shida na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ghayya, Ibn Mas'ud anasema wadin fi jahannam, ni bonde ambalo lipo ndani ya moto wa Jahannam, urefu wake ni mbali mno na chakula chake ni kibaya. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia mlango mzuri kabisa, mlango wa tauba, akasema Subhanahu wa Ta'ala, illa man taba wa amana wa amila saliha faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'a, isipokuwa wale ambao watakaoamini kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini ibada ya sala, wakarudi msikitini, wakarudi kusali, wakatenda matendo mema baada ya kuwa tayari wamemuamini Mwenyezi Mungu, wamefuata amri zake, wamekatazika kwa makatazo yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man taba wa amana wa amila saliha, na akatenda mema akapamba tauba yake na amali njema, faulaika, hao basi yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'a, wataingia peponi badala ya ghayya, bonde ambalo lipo motoni, bonde ambalo chakula chake ni kibaya mno, urefu wake ni wa mbali sana. Basi utaepukana na hilo kwa sababu ya kurudi katika ibada nzima ya sala ambayo ni mawasiliano baina yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Umejiunga, umejenga urafiki mpya na Mola aliyekuumba. Basi faulaika yadkhuluna aljanna, basi hao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatodhulumiwa chochote. Je, unataka ghayya au unataka pepo ambaye ameandaa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanaohifadhi ibada nzima ya sala? Ndio maana akasema mmoja katika waliosema wao, kwa nini waliacha sala? Waliacha sala kwa sababu ya kufata matamanio, matamanio ambayo yamewapeleka kutumbukizwa katika bonde la ghayya ambalo ni bonde chafu baya mno na adhabu kali katika moto Jahannam. Badilisha pahala pa ghayya, itafute pepo kwa kurudi katika ibada nzima ya sala. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.